Ulioelekezwa katika kanisa kimakusudi kabisa kutoka kuzimu. Tumesoma katika Luka sura ya 21 mstari wa 34 36. Nisaidieni tena, 1 2 3. Jihadharini mioyo yenu isije ikalemewa na nini? Na anasa na ulevi na masumbufu ya maisha haya ya dunia hii, hata siku ile ikawakuta au ikawashtukiza bila kutazamia, kama vile mtego unasavyo. Maana ndivyo ambavyo siku hiyo itawapata wanadamu wote wanaoishi katika uso wa nchi. Sasa hicho kipengele cha moyo tulishakimaliza katika sehemu iliyopita. Tuliangalia mitego 12 ambayo imeelekezwa kwenye character, attitude, kwenye tabia, mwenendo wa mtu wa Mungu kutoka kwenye moyo wake. Changamoto iliyopo inayoweza kuwapata watoto wa Mungu wengi, hata siku ile ikatushtukiza, ikatukuta hatuko tayari. Tukairisha. Baada ya pale nikakwambia hiki kipengele cha masumbufu tutakitafutia muda, na ndilo somo tunalotembea nalo katika juma hili, masumbufu ya maisha. Masumbufu ya maisha ni mkakati mwingine wa kuzimu wa kuhakikisha mtoto wa Mungu anapambana, atakula nini, atakunywa nini, atavaa nini, hata siku ile imkute hayuko tayari. Kwa hiyo kuna mkakati wa kipepo kabisa ambao malengo yake ni kumchelewesha mtu wa Mungu. Parapanda itakapolia imkute yule mtu wa Mungu hayuko tayari. Hayo ndiyo malengo ya mkakati huu. Kwa hiyo mtoto wa Mungu katika ulimwengu huu, katika nyakati hizi, atapambana sana, atafight sana kwenye eneo la uchumi kwa sababu tu ya mkakati wa adui wa kujaribu kumsumbua ili parapanda itakapolia imkute huyu mtu wa Mungu hayuko tayari. Tuliona katika vipindi vilivyopita maneno mawili ya muhimu sana. Kwenye Luka sura ya 21 tumeona neno jihadharini. Yesu anasema jihadharini, maana yake anaongelea mitego. Halafu kwenye Luka sura ya 13 Yesu anatumia neno jitahidini, anakuonyesha picha kwamba haitakuwa rahisi kama unavyodhani. Tusome wote Luka 13:24, 1 2 3. Yesu akawaambia, jitahidini kuingia katika ufalme kupitia mlango mwembamba. Kwa nini? Kwa maana nawaambia hakika ya kwamba wengi watataka lakini wasiweze. Mistari hii inatuamsha usingizini. Mistari hii inakufungua macho, inakuonyesha picha halisi ya upinzani na mapambano tulionayo kama kanisa katika siku za mwisho. Hayaelekezwi tu katika moyo wa mwanadamu, yanaelekezwa pia katika mwili, katika uchumi, katika ustawi. Maeneo hayo mawili ya nafsi ya mtu na mwili wa mtu yakipigwa, mtu wa Mungu hawezi kuwa salama. Kwa hiyo kuna mbinu za kumwezesha mtu wa Mungu kustahimili mitego inayokuja moyoni, na kuna mbinu za kimungu za kumwezesha mtu wa Mungu kustahimili upinzani unaokuja mwilini. Tunaenda pamoja, wana wa Mungu. Kwa hiyo lazima katika siku za mwisho kuna upako maalum, kuna msaada maalum wa kimungu ulioelekezwa kwa mtoto wa Mungu aweze kushinda majaribu ya moyo na aweze kushinda upinzani wa mwilini. Lazima pia kuna msaada wa Mungu. Lakini pamoja na kwamba kuna huo msaada wa Mungu, unaweza ukaona wazi maneno ya Yesu anakuambia jihadhari, halafu anakuambia jitahidi. Apewe sifa Yesu. Tuliona maneno ya Mtume Paulo anasema si wote wanaoshindana katika michezo wanapata tuzo. Sasa kimbieni na nyie katika michezo, katika mashindano tulionayo, Run in such a way that you may win. Don't just run. Usikimbie tu. Kuna namna ya mtu wa Mungu ya kukimbia kimkakati itakayomwezesha kushinda. Lakini hiyo ni picha ingine tunayopewa kwamba si kila mtu ashindanaye kwenye michezo anapata tuzo. Biblia inasema sasa tupigane na tushindane katika namna ambayo itatupa tuzo. Tuliona pia katika Mathayo 13 Yesu anatoa mfano wa mbegu zilizopandwa kwenye maeneo manne ya shamba. Anasema sio zote zilifikia hatima, zilizaa. Lengo ilikuwa zizae, lakini sio zote zilizaa. Zingine zilikufa mapema, zingine zilichipua, ziliota, lakini zikafia katikati ya safari. Tunaenda pamoja watoto wa Mungu. Tulisoma Mathayo 13, tusome tena Mathayo 13 mstari wa 20. Ile mbegu iliyopandwa kwenye mawe, kwenye miamba, ni yule mtu ambaye analisikia neno la Mungu na analipokea kwa furaha, lakini kwa kuwa hana mizizi yenye kina ndani yake, lile neno hukaa kwa muda mfupi tu, na inapotokea dhiki, yanapotokea mateso kwa ajili ya lile neno, huyu mtu huchukizwa mara. Sasa nimefafanua kuchukizwa. Yule mtu hughadhibika, yule mtu huvunjika moyo, yule mtu hukata tamaa, yule mtu hugairi safari, yule mtu hurudi nyuma, yule mtu huiacha imani ya kweli. Mstari wa 22 twende. Ile mbegu iliyopandwa katika miiba ni yule mtu anayelisikia neno la Mungu, lakini kwa sababu ya masumbufu, hilo neno limerudi tena pale, kwa sababu ya masumbufu ya dunia hii na vishawishi vya mali, ile mbegu moyoni mwake husongwa songwa na haya masumbufu ya dunia hata kulifanya lisiweze kuzaa. Kwa hiyo nimekupa picha kwa mistari ya kutosha kukuonyesha kwamba sio rahisi kama tunavyochukulia safari ya mbinguni. Kuna mitego ya kutosha iliyowekwa kimkakati kuhakikisha mtu wa Mungu hafanikiwi. Kwa hiyo lazima mtu wa Mungu akae kujifunza anakanyaga vipi hatua zake katika siku hizi za mwisho ili aweze kupenya katika milango ya mbingu. Tunapata picha katika Mathayo 13 kwamba 75% ya hawa waamini waliopandwa walifeli kufikia malengo ya mwisho. Ni 25% tu ya waamini hawa waliingia mbinguni. Hizi si takwimu nzuri, lakini ndio uhalisia. Ukisikia namna hii unaacha uzembe. Ukisikia namna hii unaacha uvivu. Ukisikia namna hii unaacha mambo ya kujihurumia, na wewe unakaa kimkakati. Waefeso 6 Paulo anasema iweni hodari, be strong my friend, iweni hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Ukiwa rojorojo tu, ukiwa mzembe mzembe, mvivu mvivu, ukijihurumia hurumia tu, 75% zinakuhusu. Hawa wote ni watu walioanza safari, sio wapinzani, ni waumini wenzetu, lakini hawakufikia mwisho. Kwa hiyo eti kwa sababu unakiri wokovu leo, hiyo sio garantii kwamba utaingia. Wenzako waliokiri wokovu 75% walifeli. Kuhama kutoka kwenye 75% uingie kwenye 25% ya waliofanikiwa sio lele mama. Kwa hiyo unaposikiliza masomo ya namna hii ya siku za mwisho, kula kwa fujo, maanisha kabisa, kwa sababu Roho wa Mungu anaongea siri na zingine zina kuja kirahisi rahisi hivi hivi katikati yetu, lakini anaongea siri. Maana katika siku za mwisho wengi watajitenga na imani. Ukisikia wengi, maana yake huu ni mkumbo mkubwa sana, unakwenda kuwapepeta watu.
Tulisoma katika Waebrania sura ya 12, maandiko yanasema Waebrania sura ya 12, nafikiri itakuwa vizuri tukisoma tena. Waebrania sura ya 12 kuanzia mstari wa 26 mpaka ule mstari wa 29. Nisaidieni. Waebrania 12:26 hadi 29, twende. Mungu mwenyewe ameahidi akisema kuwa kwa mara moja tena nitatetemesha sio nchi tu, sio uchumi tu, sio siasa tu, sio mila tu, nitatetemesha mpaka na mapokeo ya kidini, mambo ya kiroho. Nitajie kanisa moja leo ambalo halina kesi mahakamani, labda Baptist. Mungu anasheki mpaka vitu vya kiroho vilivyoandikwa majina yao kwenye kitabu cha uzima mbinguni. Kwa hiyo sio vya kimwili peke yake, kuna shaking, kuna mitikisiko imeruhusiwa na Mungu mwenyewe. Mstari wa 27, kwa nini Mungu ameruhusu haya? Twende 1 2 3. Mungu akimaanisha kuondoshwa kwa vile vitu vinavyoweza kutikisika, ili vile visivyoweza kutikisika viweze kukaa, viweze kubaki. Mstari wa 28, basi kwa kuwa sisi, hilo kundi hilo ni la wachache, basi kwa kuwa sisi tunapokea ufalme usioweza kutikisika. Kwa hiyo Mungu ana njia yake ya kuwanusuru, ya kuwatenga wateule. Walioamini ni wengi, wateule ni wachache. Haitoshi kuamini mtu wa Mungu, hata shetani anaamini. Wale wateule kuna namna wametofautishwa. Huu mstari wa 28 umejaa tofauti. Tusome wote. 1 2 3. Basi kwa kuwa sisi tunapokea ufalme wa Mungu usiotikisika. Sisi ni ubaguzi, ametutenga, na ndio somo la leo. Na ndio somo la leo. Kuna siri gani mtu wa Mungu mteule anaenda mbinguni anatakiwa kuijua itakayomwezesha wakati uchumi unatikisika wa kwake usitikisike? Kuna siri gani imeachiliwa kwa ajili ya wateule ambayo mtu wa Mungu akiijua inamtofautisha na wengine? Hili wimbi ambalo Mungu ameliruhusu la kutingisha imani, hili wimbi ambalo Mungu ameliruhusu litingishe siasa, litingishe elimu dunia, litingishe mila, litingishe mapokeo, litingishe uchumi, hili wingu lililoruhusiwa la kutikisa dunia, mtu wa Mungu anapona ponaje? Lazima Mungu ana mpango, na ndio somo letu, ili wakati wengine wanakumbwa na masumbufu ya dunia, mtu wa Mungu awe sustained, awe ametegemezwa na msaada kutoka juu, kama Eliya alivyokuwa analishwa kwa mikate na nyama asubuhi na jioni, analishwa na kunguru. Wakati wengine wanakula mbolea, Eliya anakula mkate wa kifalme. Kulikuwa na msaada kutoka juu, kulikuwa na mfumo uliomtofautisha Eliya na wengine. Wakati Nuhu yuko kwenye safina, alikuwa kwenye mfumo uliomtofautisha na wengine. Yule mama wa Sarepta aliposikia neno la Bwana akatii kutoa sadaka. Wakati wa uchumi mgumu aliingizwa kwenye mfumo uliomtofautisha na wengine. Iko namna ambayo Mungu ameidesign watoto wake katika siku za mwisho watembee kwa hiyo, ili kula yao, vaa yao, miliki yao, lala yao iwe ni ndani ya mfumo. Tuseme wote, ndani ya agano. Sema tena, ndani ya agano. Yaani Mungu hatarajii we uishi kama kila mtu anavyoishi, kwa sababu we sio kila mtu. Amen.
Sasa moja ya mbinu ya kishetani iliyoruhusiwa ni masumbufu ya maisha. Takula nini? Takunywa nini? Tavaa nini? Masumbufu ni nguvu ya kuzimu imeruhusiwa kushake, kumtingisha kila mtu, ili Mungu aone waliojenga juu ya mwamba na waliojenga juu ya mchanga. Lazima wajulikane katika siku za mwisho. Hakutakuwa na feki. Hakutakuwa na feki. Yaani kuna vitu Mungu anaruhusu vitokee, wateule watajulikana, kwa sababu kutakuwa na mfumo maalum wa kuhifadhi, kama Nuhu, kama Lutu, kama Elia. Kutakuwa na mfumo maalum wa kuhifadhi kama wana wa Israeli walipokuwa Misri. Kutakuwa na mfumo maalum, tuseme wote, agano la mbinguni. Glory to God. Tunaenda pamoja wana wa Mungu. Sasa tumeshafika kwenye kipengele hicho. Jana na juzi nilikuwa naweka msingi. Leo naanza kwenda kwa kina. Amen. Tuna mega tonge kubwa leo. Apewe sifa Yesu. Wangapi hawakuwepo jana, juzi? Mkono juu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Haya, wape hii haraka haraka. Sasa mnisamee kwa sababu siwezi kurudia sana tulikotoka. Huku tunakoenda ni mbali. Wale ambao hamkuwepo jana, tulitumia mchoro huu kufafanua huu mfumo wa msaada wa kimungu tunaosoma sehemu kubwa ya neno la Mungu, sehemu kubwa ya Biblia ni urejesho. Ni mfumo uliorejeshwa. Originally ulianza na Adam na Eva. Mungu hakutaka watumie nguvu zao za asili kumiliki nchi ili kustawi, ili kuabudu. Kumiliki, kustawi, kuabudu. Mungu hakutaka watumie nguvu zao zaidi. Mungu alitaka watumie nguvu za mbinguni kwenye nguvu za asili. Mungu alitaka iwepo integration ya nguvu ya mbinguni kwenye nguvu ya asili katika kumiliki na kutawala nchi. Kwa hiyo aliposema tufanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu, Mwanzo 1:26-28, akaongea kuhusu wito namba 1, kutawala. Ingawa lengo ni kuabudu, lakini huoni Mungu akianza na kuabudu hapa kwenye Mwanzo, anaanza na kutawala. Lakini lengo ni kuabudu. Ibada ndio wito mkuu, lakini kutawala nchi na mali zake ambayo ndio uchumi ndio wito namba 1. Tufanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu, wakatawale. Amen. Mstari wa 28, akawabarikia. Hiyo sasa ndio nguvu ya mbinguni. Kwa hiyo mibaraka, the power to succeed, nguvu ya kufanikiwa ilifanya kazi nyuma yao kwenye mfumo wa uchumi wao, kuwawezesha kufanikiwa, kustawi, ili wanapoingia ibadani waingie wakiwa na moyo safi. Tulisoma hiyo kwenye Kumbukumbu la Torati sura 28, anasema nimekupa wingi wa vitu ili upate kunitumikia kwa furaha. Kumbukumbu la Torati sura 28 anasema mstari wa 47, nimekupa wingi wa vitu ili unitumikie kwa furaha. Kwa hiyo uchumi ni mfumo wezeshi unaitwa ufalme kwa ajili ya ofisi ya kikuhani ya ibada. Apewe sifa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo agano la kwanza liliitwa agano la nchi. Lilikuwa limebeba ustawi wa maisha ya mtu ili mtu amtumikie Mungu kwa uhuru na kwa furaha. Amen. Tuseme wote agano la nchi.
Na tuliona namna ambavyo dhambi ilipoingia ikaliparalyze lile agano la nchi, na mwanadamu akaanza kuishi maisha ya kusota, mwanadamu akaanza kuishi maisha ya kuhenya, mwanadamu akaanza kuishi maisha yenye uchungu na maisha yenye maumivu. Tuliangalia sifa 7 za uchumi wa dunia baada ya uchumi wa mbinguni kunyamaza. Tunaenda pamoja. Kwa hiyo hapo awali Mungu alikusudia iwepo integration ya nguvu ya mbinguni kusaidiana na nguvu ya asili kulitimiza kusudi. Mwanadamu aweze kustawi, mwanadamu aweze kutawala maisha. Lakini dhambi ilipoingia ikaparalyze ile nguvu ya mbinguni. Kwa hiyo mwanadamu akaanza kuishi kwa nguvu ya asili peke yake. Tuko wote mpaka hapo? Mungu akamwambia Adam, nchi imelaaniwa kwa sababu yako. Nchi ambayo ndio nilikuwa nimeibebesha rasilimali zako imelaaniwa. Kwa hiyo sasa kula utakula, lakini utakula kwa kusota, utakula kwa kuhenya, utakula kwa jasho. Miiba itakuotea. Mimi sikuumba miiba. Alikuwa anaongelea uchungu, maumivu. Lugha ya kibiblia ni miiba. Ugumu, shida, dhiki, lugha ya kibiblia ni laana. Mahangaiko, taabu, lugha ya kibiblia ni jasho. Halafu ni uchumi wenye msimu. Mimi sikutaka uwepo msimu. Sikutaka jani lianguke wakati wowote. Lakini tangu umeasi kuna system imekatika. Kwa hiyo hii inawakilisha uchumi wa asili ambao una wakati unapendeza, una wakati unasinyaa. Lakini Biblia inaeleza wazi kabisa kwenye Zaburi kwamba mtu wa Mungu asiyenenda kwenye njia za wasio haki atafananishwa na mti uliopandwa katika mito, hausubiri mvua, hauna msimu, mizizi yake haijui ni kiangazi wala masika. This kind of person, huyu mtu ana supply system tofauti na yule pale. Kuna uchumi wa mbinguni unamsupport huyu mtu. Wakati wengine wanapukutisha majani, kuna ubaguzi wa wazi wazi unafanyika hapa. Tunaenda pamoja wana wa Mungu. Dhoruba inapokuja, nyumba zote mbili zinapigwa. Eti kwa sababu ni mtu wa Mungu haimaanishi utakuwa immune from the problems, utakuwa una kinga ya matatizo. Si kweli. Yatatupiga wote. Lakini kuna watu hawatapigika wakati wengine wanapigika. Kwa hiyo kuna vitu Mungu anaviruhusu katika nyakati hizi ili aone waliojenga juu ya mwamba. Kwa hiyo Yesu anapoongea kwenye Mathayo 7 waliojenga juu ya mwamba, na Daudi anapoongea kwenye Zaburi sura ya kwanza miti iliyopandwa kwenye mito, they are talking of the same system. Wanaongelea mfumo ule ule wa mbinguni unaomsustain, unaomsupport mtu wa Mungu wakati wengine wanataabika. Lakini wametumia tu lugha mbili tofauti. Yesu katumia picha ya wajenzi na Daudi ametumia picha ya waliopanda miti. Lakini hiki kinachomtofautisha mtu yule na huyu, hiki hapa kinaitwa mito, ndio mfumo wa uchumi wa mbinguni. Na hiki hapa kinachomtofautisha aliyejenga kwenye mchanga na aliyejenga kwenye mwamba kinaitwa mfumo wa uchumi wa mbinguni. Na hiki sasa ndio mwandishi wa Waebrania anasema sisi tunapokea ufalme usioweza kutikisika. Anaongelea system ya maisha. Mungu hataki utumie nguvu zako sana. Aliuliza kwenye Mathayo 6, ni yupi kati yenu akijisumbua, akijikamua anaweza kujiongeza futi moja? Si utachafua tu hewa. Hebu jaribu kujikamua tuone kama utaongezeka. Utaishia kuchafua hewa. Si kwa nguvu zako mtoto anakuwa kwenye tumbo la mama yake, si kwa nguvu zako, si kwa ujanja wako mbegu inachipua kutoka kwenye udongo. Ni mfumo wa uchumi wa mbinguni. Sasa dhambi ilipoingia ikauparalyze. Kwa hiyo Mungu akaanza kutafuta namna ya kuurejesha ule mfumo wa uchumi wa mbinguni. Na jana nikakuonyesha alivyoanza na Baba Ibrahim. Apewe sifa Yesu. Tunaenda pamoja wana wa Mungu. Atukuzwe Yesu sana sana sana. Okay, kwa hiyo hiyo karatasi yenye mzunguko, kwa lugha rahisi, Mungu alifunga agano. Yaani huo mzunguko wa baraka ambao nimemgawia kila mtu, ni kama Mungu anaweka lock, ni kama Mungu anaweka password. Aliporuhusu ule mfumo uanze kuzunguka, ni kama alilock huo mfumo umtunze mwanadamu kwa agano. Kwa hiyo akafunga agano na Adam, agano la nchi. Mhubiri mmoja anasema lile agano lilivunjika kirahisi kwa sababu halikuwa na bloodshed, halikuhusisha umwagaji wa damu. Na tangu hapo maagano yaliyofuata Mungu aliyafanya na mtu kwa kumwaga damu, kwa sababu the loss of life, the sacrifice of life, dhabihu ya maisha ndio sadaka kubwa na ndio ulinzi mkubwa wa agano lolote. Sasa sisi tukapewa damu ya mwanakondoo ambayo ndio nzuri kuliko zote. Amen. Isiyo na ila, isiyo na mawaa, the first class type of blood, damu ya daraja la kwanza, haijui mwanaume. Angezaliwa kwa nguvu ya mwanaume huyo Yesu, damu yake isingekuwa katika ubora uliotakiwa. Lakini Mungu alikuwa anatafuta damu bora kwa sababu ya agano bora. Ndio maana kuzaliwa kwake kulikwepa mbegu ya mwanaume. Apewe sifa Yesu. Ili damu yake iweze kututoa si tu kwenye dhambi, ili damu yake iweze kututoa si tu kwenye magonjwa, ili damu yake iweze kututoa kwenye umaskini, kwenye upungufu. Atukuzwe Yesu sana. Na jana tuliona mabadilisho 7 yaliyofanyika msalabani. Alichukua dhambi zetu akatupa haki yake, akachukua utumwa wetu akatupa uwana wake, akachukua magonjwa yetu akatupa uzima wake. Alichukua aibu yetu akatupa heshima yake, akachukua adhabu yetu akatupa utukufu wake. Akachukua laana zetu akatupa baraka zake, akachukua umaskini wetu akatupa utajiri wake. Apewe sifa Yesu sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Okay. Kwa hiyo jana tuliona jinsi ambavyo damu yake Yesu ilimwagika maksudi kwa gharama kubwa ili apate kutuingiza katika familia bora ya wana wa Ibrahimu. Ni mara chache sana ninasikia watu wanahusisha Pasaka na uchumi, mara chache sana. Lakini ukisoma Wagalatia utagundua damu yake haikutuondolea tu dhambi na magonjwa, ilituondolea pia umaskini. Wagalatia 3, nisaidieni. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa Yesu alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu anayetundikwa msalabani, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa kupitia Kristo Yesu. Sasa hiki cha Ibrahimu hiki ni restoration, ni urejesho wa agano la nchi ambalo Mungu alianza na Adam likapotea kwa sababu ya dhambi. Mungu akatafuta familia ya kulitambulisha tena, ndio akaanza na familia ya Baba Ibrahimu, Isaka na Yakobo na watoto wao 12. Apewe sifa Yesu. Mstari wa 29 unasemaje wa Galatia 3? Na kama wote ninyi ni wa Yesu, basi ninyi wote mmekuwa uzao wa Ibrahimu. Hiki ni kitu kikubwa sana. Kama Kristo alikufa kwa gharama hiyo ili kutuingiza katika urithi wa ahadi ambazo Mungu alimpa Ibrahimu na watoto wake, wewe huwezi puuzia hiyo ajenda, hiyo theolojia wewe huwezi puuzia, kwa sababu kama aliincur such a cost, kama aliingia gharama kubwa hivyo ili mimi na wewe tuingizwe Kwenye agano ambalo Mungu alifunga na Israeli. Wewe huwezi puuzia hiyo ukafanikiwa leo kwa nguvu ya Mungu. Angalia hii gharama, alafu wewe ujaribu kufanikiwa bila kupitia mlango huu hapa. Unamfanya aliyekufa msalabani kwa gharama yote hii, unamfanya nani sasa? Unamfanya mjinga. Alipigwa kifo cha mbwa koko. Si tu usamehewe dhambi, si tu usamehewe magonjwa, lakini pia utolewe kwenye umaskini uingizwe kwenye familia ya Baba Ibrahim. Kwa hiyo jana tuliangalia agano ambalo Mungu alifunga na Baba Ibrahim na watoto wake. Lilikuwa ni agano la urejesho baada ya Adam na Eva kuanguka. Tuseme wote agano la urejesho. Na tuliona jinsi ambavyo Mungu alimtenga Ibrahim na wengine. Amen. Mungu alimtofautisha Ibrahim na wengine. Tuliona jinsi ambavyo Isaka katikati ya uchumi mgumu, katikati ya ukame, Isaka alipata maji. Ibrahim katikati ya vita alikuwa tajiri katika mifugo, alikuwa tajiri katika mashamba, alikuwa tajiri katika fedha, alikuwa tajiri katika dhahabu. Katikati ya vita lazima kuna system nyingine ilikuwa inamsustain, inamstawisha. Biblia inasema kwenye Mwanzo 12, Mungu akambariki Baba Ibrahim baada ya Ibrahim kutii. Kwa hiyo Mwanzo 13 akajenga banda, akawa tajiri katika mifugo. Sasa ukijaribu kumwiga Baba Ibrahim kuwekeza kwenye mifugo, mwenzako ana siri nyuma yake kabla ya kujenga banda. Alikuwa na neno la Bwana. Alikuwa amepewa mpaka location, toka Uru wa Ukaldayo wekeza katika nchi ya Kiyahudi. Location, ameelekezwa mpaka mahali pa kuweka bakery, ameelekezwa mpaka mahali pa kuweka saloon, ameelekezwa mpaka mahali pa kuweka duka, ameelekezwa mpaka mahali pa kulima. Mimi na wewe tunakurupukaga bila hata kufunga na kuomba na kutafuta uso wa Bwana kujua mkopo huu niweke wapi, kwenye nguo za watoto au viatu vya wamama au spare za bodaboda, hatuulizi. Lakini kulikuwa na neno. Nitakupa hizi siri baadaye, lakini najaribu tu kukuonyesha mpaka ametofautishwa, mpaka amekuwa tajiri kwa kupindukia, miradi yake ilikuwa ina siri nyuma yake. Kulikuwa na kanuni za kiroho zilizochanganywa na kanuni za kimwili, ndio zikaleta mafanikio. Tuseme yote system, sema mfumo, sema agano. Huu ni utajiri wa kiagano. Haya ni mafanikio ya kiagano. Wakati kila mtu anazama, huyu mtu atabaki anaelea, kwa sababu nguvu ya mbinguni nguvu ya mbinguni iko nyuma ya kila anachofanya. Haigi kwa kufuata mkumbo. Isaka alipata maji katikati ya nchi kavu, na akapanda mbegu, akapata vipimo 100 kwa kila kipimo kimoja, kwa sababu Bwana alimbariki. Kitu kile kile cha Mwanzo sura ya kwanza, Mungu akambariki Adam na Eva. Angalia, akambariki Ibrahim. Angalia, akambariki Isaka. Halafu unashangaa wakati kila mtu ana maji, Isaka ana maji. Kisima chake ndio kisima pekee kilichokuwa na maji eneo la Gerari. Biblia inasema wakajaribu hata kuvifukia visima vya Isaka. Mungu akamwambia usigombane nao, vuka bonde nenda Kisarawe. Akachimba maji Kisarawe, akapata maji. Ndiye mtu pekee kwenye eneo la Gerari kisima chake kilikuwa na maji. Walipokuja kukigombania hicho, Mungu akasema achana nao, usigombane nao, vuka bonde nenda Kibiti. Wakachota maji huku nyuma siku mbili tatu, yakakata. Wakasikia Isaka akapata maji Kibiti, wakamuogopa kuanzia hapo. Wakasema huyu mtu si wa kumfukuza, akivuka mpaka akaenda Msumbiji, maji atamfuata Msumbiji, na sisi kuna wauso itabidi twende Msumbiji. Huyu mtu sio wa kupiga vita, inaelekea maji yanamtafuta anapoweka kambi. Jamani, tuseme wote, mtu wa agano. Huwezi shindana na mtu wa agano. Kwa hiyo baba yake alifuga, alikuwa tajiri katika mifugo. Isaka alilima.
Hakubweteka na utajiri wa babake. Fikiria, utajiri wote wa babake alirithi Isaka, lakini hiyo haikumpofusha aache kufuatilia karama na kipawa alichozaliwa nacho. Akachonga mkondo wa pili wa family business, akaleta utajiri mwingine kwenye ukoo kupitia kilimo. Baba yake alichonga mfereji wa mifugo, Isaka alichonga mfereji wa kilimo, na vyote vikawatajirisha. Lakini angalia, shughuli zao zote hizi zilikuwa na siri nyuma yake. Kulikuwa na nini? Neno la Bwana. Huyu alitaka kuhama kwenda Misri kama kila mtu. Mungu akamwambia, we sio kila mtu, tuliza. Nina agano na baba yako kwenye nchi hii. Ndio utagundua utajiri wao ulikuwa ni utajiri wa kiagano. Soma ubaoni Mwanzo sura ya 26. 1, 2, 3. Bwana akamwambia Isaka, hakika nitakubariki kwa sababu ya Ibrahimu baba yako na kwa sababu ya nini? Ahadi zangu juu yake. Kwa hiyo using'oe hema hapa kwa sababu kila mtu anaondoka. We sio kila mtu. We ni mwana wa agano. Hicho kikamfanya awe discipline na kikamfanya awe msikivu. Yakobo alienda kuajiriwa kwa mjomba Labani. Alipofika kwa mjomba Labani, alikuwa ameshatamkiwa baraka mara tatu. Alitamkiwa baraka mara ya kwanza alipoziwahi baraka za Esau. Akatamkiwa baraka mara ya pili alipokuwa anakimbia kutoka kwa Esau. Baba yake akamuita chumbani saa 10 alfajiri, akambandika mikono, akamwambia ondoka, kakako atakuua kikweli kwa ulichofanya. Akatamkiwa baraka mara ya pili. Alipokuwa akisafiri usiku, ndoto ile ya malaika wanapanda na kushuka, Mungu akambariki mara ya tatu. Anafika kwa mjomba Labani kutafuta kazi, hana nauli, hana stuli, ana fimbo tu, lakini alikuwa mbarikiwa. Mwambie jirani yako, usiniangalie hivyo. Nina ndala moja ya blue, ndala moja nyekundu, moja imetoboka, moja imefungwa waya, lakini bado kitambo kidogo.